Have called out on the government to review the guidelines on the phased reopening of places of worship that will see only 100 congregants allowed into their sanctuaries in line with the guidelines issued by the Interfaith Council. Church services will not last more than an hour. Sunday schools and madrasas shall remain suspended until further notice, and in-person worship shall not include congregants under the age of 13 years or above the age of 58 years or persons with underlying conditions.
Na mambo ambayo kwamba tumeyaona ni mazito ni jambo ambalo ni idadi ya watu 100. Tumesema kama Waislamu idadi hii inakuwa ni ndogo kwa sababu msikiti inabeba watu 500 ama 1000 na watu ni 100 wanatekana waingie ndani, na time yenyewe ni kama 30 minutes ama 35 inakuwa imeisha. Kwa hivyo kutakuwa na msungamano katika geti, kila mtu akipigania kuingia katika msikiti ili awahi. Sasa hili swali ndio tukaona jopo lililoundwa na Mheshimiwa Rais waliangalie tena upya, waongeze idadi. Na tatizo kubwa zaidi, tulikuwa tumekosa Ijumaa nyingi kwa dharura, lakini sasa kwa vile imefunguliwa inakuwa baada ya Ijumaa tatu itakuwa mtu Uislamu wake umekuwa ni dhaifu. Sasa ile ya tatu labda watu watasukumana zaidi, amekosa Ijumaa ya kwanza, amekosa Ijumaa ya pili. Kwa hivyo tungeomba jopo liliangalie vizuri.
Ni kweli ya kwamba idadi ni chache. Hata kwa makanisa idadi ni chache. Watu 100 ni watu wachache, na ukilinganisha tutakuwa tumewafungia watu wengi nje. Lakini kama tutakuwa na ibada nyingi katika siku si mbaya. Lakini jambo lingine la muhimu ni age, miaka. Tunaambiwa kwamba kutoka 58 kwenda juu wasionekane kule. Na hiyo basi ni kutukataza mbinguni. Na nataka kusema kwamba haiwezekani hivyo. Tupatiwe nafasi kwanza. Wale wazee ndio washauri katika vijana, washauri katika makanisa, washauri katika sehemu mbalimbali. Hivi tunasema kwamba waondoe hilo jambo la kuweka miaka, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ni mzee.
Kwa hivyo waachilie sisi hiyo maneno umri, tuachie sisi. Maneno ya idadi ya watu kwa msikitini tunajua kujipanga sisi wenyewe.
So, okay, testing, testing, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maneno ya madrasa kufunguliwa, sisi tutajua namna ya kupanga na tutafuata amri ya afya.
Is that clear? Okay, fantastic.
Nakuru County will test over 60,000 food